Kuomba kwa ajili ya watu wa Tegeta, kwa ajili ya watu wa Bunju, kwa ajili ya watu wa wilaya ya Kinondoni, kwa ajili ya Dar es Salaam. Amgaramoka lisikie, Tegeta isikie, Wanyamwezi wasikie, Wasukuma wasikie, Wapemba wasikie, watu wote wasikie. Ni huruma za Bwana, hatutaangamia.
Watu wakakombolewa kama leo wanavyokwenda kukombolewa, watu wakaokolewa kama leo wanavyookolewa, watu wakaponywa kama leo wanavyoponywa, watu wakachomolewa kwenye magereza kama leo wanavyochomolewa, watu wakavushwa pale ambapo walikuwa wamekwama kwa muda mrefu kama leo wanavyokwamuliwa. Wapo watu ambao kuna sema watoke, wakizunguka hivyo watoke, wakiweka mtaji unakufa, wakipiga hatua haisongi mbele, wakioa wanaachika, wakioa wanaachika na wakioa wanaachwa. Lakini ipo neema ya Bwana jioni ya leo, na Bwana amekusudia ya kwamba wewe ambaye bado hujakombolewa, ambaye bado hujaipokea neema ya Yesu Kristo, ukapata kuipokea leo. Ni jioni ya neema, ni jioni ya wokovu. Nasema na wewe, haleluya. Ninasema na wewe ambaye umepewa neema hii leo na umepewa masikio ya kusikia, haleluya. Ninasema na wewe ambaye Bwana amekupa kibali na mpaka leo upo unapumua. Mungu hajakuacha kwa sababu ya matendo yako uliyotenda kwamba ni mema sana. Mungu hajakuacha kwa sababu wazazi wako walikuwa ni matajiri. Mungu hajakuacha kwa sababu una fedha nyingi na magari nyingi, lakini Bwana amekuacha kwa sababu ya neema yake ili uweze kutimiza mapenzi yake. Sasa ninakuuliza na wewe ujiulize jioni ya leo ya kwamba unayofanya ni mapenzi ya nani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mchawi, wewe ni mganga. Umesema uokoki kwa sababu yale agano lililoko juu yako. Wewe ni mchawi, wewe ni kahaba, hutaki kuokoka. Jioni ya leo lisikie neno la Bwana na uweze kutii, na uweze kutii, na uje kwa Bwana, maana Bwana amekusudia ili akuokoe leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana linasema ya kwamba habari ile ikaenea. Na ni habari gani iliyoenea? Baada ya wale wana wa Skeva, baada ya kuvamiwa na wale mapepo, wakawaangusha, wakawavua nguo, ile habari ikaenea. Watu wakaamini ya kwamba kumbe Yesu anaponya, kumbe Yesu anaokoa. Na wale walioamini wakazidi sana kusonga mbele, na wale waliokuwa uchawi wakasema haiwezekani, kwa nini tuendelee kung'ang'ana? Kwa nini tuendelee kupotea? Wakasema haiwezekani, kwa sababu masikio yao yalifunguliwa wakasikia, na mioyo yao walisikia kengele, walisikia ule mbisho wa Bwana akigonga hodi ndani ya mioyo yao. Wakasema haiwezekani, tunaacha uchawi, tunaacha uganga, na hivi vitabu tulivyokuwa tunavikusanya, na hivi vitabu tulivyokuwa tunavitumia, hatuviachi nyuma, tunaenda navyo, tunavikusanya, tunapelekea Bwana. Yeye ndiye atajua cha kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kuvipeleka kwa mitume, wakavichoma moto. Ninasema na wewe ambaye uko mtambani, wewe ni mchawi, wewe ni mganga. Ninasema na wewe jioni ya leo ambao umetumia uchawi kwa muda mrefu, umetoa kafara watoto wako, una majini ndani ya nyumba yako, baada ya yote jioni ya leo leta kwa Bwana. Yeye anajua pa kuyapeleka. Yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Bwana wa mabwana, atajua pa kuyapeleka na atajua namna gani utaweza kuishi. Haleluya, haleluya. Kuna neno wokovu mahali hapa jioni ya leo. Wewe ambaye uko jirani, uko mtaani, unafahamu jirani yako ni mchawi, mwambie jioni ya leo, peleka uganga wako kwa Yesu, peleka uchawi wako kwa Yesu kabla hujachukuliwa kwa nguvu. Mwambie haleluya, mwambie peleka uchawi wako kwa Yesu kabla hujachukuliwa kwa nguvu. Maana Bwana anayo mamlaka na amenituma ili watu wa Mtambani wapate kujua ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anafungua, ya kwamba Yesu anaponya. Na jioni ya leo yuko mahali hapa kwa ajili ya wewe, yuko hapa jioni ya leo kwa ajili yako wewe mama, kwa ajili yako wewe baba, ili upate kuponywa, ili upate kukombolewa, usamehewe dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninasema na wewe jioni ya leo, Ninaongea na wewe ambaye bado uko nyumbani kwako, lakini Yesu hayuko ndani yako. Yawezekana mwingine uliaga asubuhi ukasema unaenda kanisani. Yawezekana mwingine umetoka mchana ukasema unaenda msikitini. Yawezekana wewe ni padre, yawezekana wewe ni shehe, yawezekana wewe ni mchungaji, lakini Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninakwambia kazi unayofanya ni bure. Kama una Yesu ni bure, unachokifanya ni bure. Hata ungekuwa unaenda kanisani mara ngapi kwa siku unashinda kanisani, lakini kama una Yesu ni bure. Haleluya. Ninasema na wewe ambaye jioni ya leo bado hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na ninasema na wewe ambaye uko maeneo haya na uko karibu na kanisa hili na unasikia sauti hii, lakini bado unaendelea kutumia uchawi, lakini bado unaendelea kuwa na shingo ngumu na unaamini ya kwamba uchawi wako una sehemu kwenye maisha yako, ni uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni uongo, unajidanganya mwenyewe. Ukitoka mbele za watu unajidanganya, lakini mateso unayopitia unayajua mwenyewe. Usiendelee kuteseka, Yesu anakuita jioni ya leo. Usiendelee kuhangaika, Yesu anakuita jioni ya leo. Njoo kwa Yesu, umpokee yeye nawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akiingia ndani yako atakusamehe dhambi, atakusafisha, atakutenga mbali na magonjwa na maonezi ya kila aina. Sema amen, sema amina. Haleluya makutano, haleluya watu wa Mtambani. Ninasema na nyinyi jioni ya leo ya kwamba Yesu analo kusudi, na yeye akiingia ndani yako hatahamisha chochote, hata kuchukulia fedha yako. Yeye sio mwizi, yeye sio mnyang'anyi, bali anakuja kuleta baraka, anakuja kuleta amani. Hiyo ndoa ambayo imevurugika na umejipanga kesho kwenda kwa mganga, na kuambia jioni ya leo, mahali hapa yuko mganga wa waganga, yeye ambaye ni zaidi ya waganga wa kienyeji, yeye ambaye ni zaidi ya wale wanaokula kuku zako kila siku. Njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninasema na wewe kijana ambaye wewe bado hujaoa, lakini ni mzinzi na umewekeza kwenye uzinzi, akili yako umewekeza kwenye uzinzi, muda wako umewekeza kwenye uzinzi, maisha yako umewekeza kwenye uzinzi. Nakwambia jioni ya leo, njoo kwa Yesu aiondoe hiyo kiu ya mauti, maana hiyo ni mauti ndani yako, maana hiyo ni mauti kwenye maisha yako. Haitakusaidia chochote na haitakufaidisha chochote, inazidi kuleta hasara. Kila unapokucha siku zako za kuishi zinapungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema na wewe ambaye bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwingine anasema mimi sina dhambi, lakini tambua ya kwamba hakuna dhambi ambayo hutaweza kusema chochote mbele za Mungu kama utakuwa bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio dhambi kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hiyo ni dhambi kubwa, na ninakwambia jioni ya leo, njoo uungame dhambi hiyo, njoo utubu leo, umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uweze kukiri, uweze kuamini kwa moyo wako, na Yesu aingie ndani akusafishe, afanye makao yake ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ninasema na wewe ambaye unaitumainia elimu yako, ninasema na wewe ambaye unatumainia magari na majumba ulio nayo, ninakwambia hivyo ni bure. Hapa duniani uondoki na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hivyo ulivyo navyo visikuzuie kumpokea Yesu wa uzima, Yesu aliyebeba hatima ya maisha yako, yeye Yesu ambaye ameibeba furaha ya milele kwenye maisha yako, yeye ambaye ni uzima wa milele. Yesu Kristo yuko mahali hapa jioni ya leo na anakusubiri upate kuamua moyoni mwako, anakusubiri upate kuchukua hatua. Yeye yuko tayari kufanya chochote kwenye maisha yako, na yuko tayari asilale wala asinywe, lakini wewe uwe salama, na yuko tayari, inawezekana yaangamie, lakini wewe usiangamie. Na ndiyo maana hakuzuiliwa na chochote kwenda pale msalabani, kwa sababu alifahamu asipokwenda pale wewe utateseka, wewe utaangamia, mimi na wewe tutakosa kwa kwenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya makutano.
Amina.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Wewe ambaye unaisikia sauti hii, ni sauti ya upole. Bwana anakubembeleza na hachukui chochote kwenye maisha yako, lakini anayo mengi ya kukupa kama zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo, jioni ya leo, njoo kwa Yesu. Ninasema na wewe ambaye unaisikia sauti hii, njoo kwa Yesu jioni ya leo uweze kutubu dhambi zako. Yesu ndiye wokovu pekee. Hutaweza kupata wokovu popote pale, hata kama wazazi wako wamekuahidi mangapi, lakini hayo sio wokovu na hayo sio chochote kwenye maisha. Maisha yako hatima yake ni Yesu. Ukiwa na Yesu, yeye ndiye yote zaidi ya yote, na ni yote katika yote. Ukimpokea yeye unayo thamani. Ukimpokea yeye, hata kama wazazi wamekukataa, lakini Yesu atakutafutia wazazi wengine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana anakupenda. Bwana anayo neema na anayo nafasi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ana makao mengi, ana sehemu kubwa, sehemu ya kuhifadhi. Usipigwe na jua, usinyauke, usipotee, usiuliwe. Jioni ya leo ninasema na wewe ya kwamba Yesu Kristo yuko mahali hapa jioni ya leo, na ana kusudi na ana mpango mkubwa kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungua kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 14, tunakwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nikodemo akamwambia Yesu ya kwamba mimi nitawezaje kurudi tumboni mwa mama yangu mimi nikiwa mtu mzima? Yesu akamwambia, mimi sijakwambia kurudi huko, ukitaka nenda mwenyewe, lakini mimi ninakwambia habari za kuzaliwa mara ya pili, habari za kumpokea Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akusafishe, akutakase, ile mizigo ya dhambi inayokutesa iondoke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 3 na mstari wa 16, neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo yeye ndiye wokovu halisi. Yeye Yesu Kristo ndiye wokovu. Yesu Kristo ndiye wokovu. Wokovu sio dini mpya. Wale wanaokataa wokovu wakasema yeye ni dini. Mimi nakaa kwenye dini ya baba yangu, mimi nakaa na dini ya bibi yangu. Yesu Kristo yeye ndiye wokovu. Wokovu sio dini mpya, wokovu sio dini mpya, wokovu sio kabila, wokovu sio jinsia fulani, wokovu ndiyo Yesu mwenyewe. Popote unapokwenda wewe, kama ni Mwislamu unabidi unapokwenda uwepo Yesu. Wewe kama unasema ni Mkristo, popote unapokwenda, kama ni sehemu ya nyumba ya ibada, mahali pale lazima uwepo Yesu Kristo. Maana pale unapopaita kanisa, lile sio kanisa, panakuwa kanisa kwa sababu Yesu yuko mahali pale. Kama Yesu hayupo, lile sio kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana linasema kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee. Wewe mganga ambaye unairizi na majini, wewe ambaye unakwenda kwa waganga huko kutafuta amani ya familia, ninakwambia jioni ya leo kwa sauti ya upole, na hapa situmii nguvu, ninasema na wewe kwa upole kabisa kwamba Yesu anakupenda na yuko tayari kukuokoa, na ukikubali anaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Simama pale ulipo.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu wa Tegeta, kwa ajili ya watu wa Moto, kwa ajili ya watu wa wilaya ya Kinondoni, kwa ajili ya Dar es Salaam. Amgaraboka isikie, Tegeta isikie, Wanyamwezi wasikie, Wasukuma wasikie, Wapemba wasikie, watu wote wasikie. Ni huruma za Bwana, hatujaangamia.